Linaloweza kujitokeza ni kwa nini viongozi wa dini tuwe na jambo la kuzungumza sasa. Sisi ni doria ya kiroho. Vyombo vya ulinzi na usalama ni doria ya kimwili, ambayo kwa doria ya kimwili wanaangalia kuhusiana na ulinzi na usalama kwa kutumia vyombo vya kimwili. Lakini sisi ni doria ya kiroho. Kwa maana hiyo tunafanya kazi pamoja kwa namna moja ama nyingine, hata kama tunakuwa hatuko meza moja. Sasa tumeshirikiana kwa ukamilifu tangu kampeni zilivyoanza mpaka uchaguzi, na baada ya uchaguzi mkuu kuwa umekwisha na matokeo yametangazwa, kama ilivyo kawaida ya ushindani wowote ule, wako ambao wanashangilia, wako ambao hawashangilii, na ndipo doria ya kiroho pia sasa inapokuja kuingia tena mahali hapo. Baada ya matokeo kuwa yametokea, sasa kumekuwa na maneno mengi kutoka kwa wale ambao tume ya uchaguzi imewatangaza kushindwa, na wamekuwa wanazungumza kwamba wametangaza kimsingi kwamba wangependa kuona watu wanaingia barabarani kuanzia Jumatatu ya tarehe 2 kwa maandamano yasiyo na ukomo. Mimi ningesema hivi, kufanya hivyo ni kutoa jawabu jepesi kwa swali gumu. Huu ni uchaguzi wa sita wa vyama vingi tangu mwaka ule wa 1995. Kwa maana nyingine, katika kipindi cha miaka 25 kumekuwa, achilia mbali uchaguzi mkuu, kumekuwa na chaguzi ndogo ndogo, na vile vile kumekuwa na chaguzi za serikali za mitaa. Lakini kila baada ya uchaguzi kumekuwa kunajitokeza hoja ya wale wanaoshindwa ambayo inajirudia tena na tena kwamba tumeibiwa kura. Na safari hii wizi umekuwa wa kutisha zaidi, wizi umekuwa wa wazi zaidi na kadhalika. Lakini hoja nyingi zinajengwa kwenye wizi, tumeibiwa kura. Na kwa maana hiyo tunawaingiza watu barabara, huenda wanataka kuingiza watu barabarani kwa hoja hiyo. Kuna kitu fulani cha kutafakari hapa, ndugu zangu, kuhusiana na hoja ya kuibiwa kura. Kuibiwa kama kunatokea mfululizo hivyo, yani bana kila hoja zinajirudia tena na tena ndani ya miaka 25 bado mtu anasema anaibiwa. Uchaguzi wa sita bado anasema mtu anaibiwa. Inaleta maswali mengi yasiyo na majibu. Mtu wa kawaida tu, yani kama mwizi anakuja kukuibia nyumbani mara moja, bila shaka utahangaika kutafuta jinsi ya kuweka uzio kwenye nyumba ile, au utafute namna fulani ya kuzuia asije tena akaiba mara ya pili. Sasa inakuja namna gani kwamba unaibiwa mara ya kwanza, unaingia tena kwenye uchaguzi unaibiwa tena, Unaingia kwenye uchaguzi unaibiwa tena mpaka mara sita. Badala ya kuwaza kuingiza watu barabarani, mimi nawaza viongozi hapa walitakiwa kukaa chini na kuweza kutafakari jambo hili kwa kina zaidi, sio juu juu, ili kutafuta ufumbuzi wa kudumu. Mimi safari hii nilimsikia kiongozi mmoja kati yao akizungumza baada ya kuhojiwa kwamba sasa mnaingia kwenye uchaguzi, je, hoja zile zile za wakati wote si ndio zile zile zitajitokeza tena? Akasema safari hii haitaibiwa kura hata moja, tutamchinja ng'ombe kule kule atakakolalia. Niliposikia hivyo nikajua huenda viongozi wamepata ufumbuzi wa hizi hoja ambazo zinakuwa zinajitokeza wakati wote za kuibiwa. Nina wazo tofauti kwamba kama ni hoja ni hiyo, viongozi hawa wakiingiza watu barabarani, namba moja, haitaleta suluhisho la tatizo, kwa sababu kwanza sijui kama wanafahamu au wamefanya research, wamefanya utafiti vizuri, hilo haliwezi kufanikiwa kwanza. Mara nyingi watu viongozi wengine wanadanganyika kwa kuangalia mitandao au kwa kuangalia comment au kuangalia maoni ya watu kwenye mitandao. Mtu akisoma mitandao, kwenye mitandao Watanzania ni wepesi sana kuandamana. Watu wanaandamana sana kwenye Twitter, watu wanaandamana sana kwenye Insta, watu wanaandamana sana kwenye Jamii Forum, wanaandamana sana humo. Yaani humo maandamano kuna milipuko, utafikiri kama nchi kabisa inalipuka kwa baruti, yani kwenye wakati kwenye field ukienda barabarani haiko hivyo. Ndugu viongozi, tusilinganishe Tanzania na Belarus. Yaani ukiona ile umati wa watu wanakuwepo maandamano yasiyo na kikomo, ukafikiri ni copy and paste unaileta tu hapa. Mazingira hapa yako tofauti kabisa, parameters ziko tofauti kabisa, na hawa wa kwenye mitandao wanaweza kuwapa nyinyi matumaini ya uongo kabisa, kiasi kwamba hayo maandamano yasiyo na kikomo mnayowaza kwamba yatakuwa kama Belarus, yatakapokuwa sio, mtayakumbuka maneno nayozungumza leo. Watanzania hawako hivyo, asili ya Tanzania haiko hivyo. Ina maana ukitaka kuwafanya Watanzania wawe kama watu wa Belarus, hiyo nayo ni kazi kubwa ya kufanya, kubadilisha huo utamaduni uliopo mpaka kuwapeleka watu kufikia kule. Ni kazi nyingine mpya kabisa. Lakini katika mithali barabarani hawatakuja kwa sababu kama tumewaona barabarani wakati wakifanya maandamano fulani wakati wa kampeni, ni kwa sababu maandamano yale yalikuwa na kibali. Lakini maandamano haya ambayo yanatajwa kufanyika kuanzia Jumatatu, tayari polisi wamekushazungumza katika maeneo mbalimbali kwamba ni maandamano haramu, hayana kibali. Maana yake kuna taratibu za kufuata kisheria katika kufanya maandamano hayo yaweze ku halali. Na ikishafanyika hivyo, ikishasemekana hivyo kutoka kwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, manake wamejipanga na wameshatamka, wamejipanga kukabiliana kwa nguvu, kwa kutumia nguvu na wale wote watakaoonekana kushiriki katika maandamano ya kuanzia Jumatatu. Na ndipo hapo viongozi wa dini tunapoingia hapo. Hatufurahi kuona watu wanakuwa walemavu kwa sababu hiyo, hatufurahi kuona watu wanaumizwa, hatufurahi kuona watu wanapata matatizo katika miili yao, mpaka wafikie mahali watashindwa Kuwa na uwezo kufanya kazi zile ambazo wangetakiwa kufanya. Ndio maana tuko hapa kwanza tukiwasihi Watanzania, kila Mtanzania uwe ujue ni wewe peke yako. Biblia inazungumzia kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Yaani maana yake hawa, ndio maana tumesema tunaingia sisi doria ya kiroho. Sisi doria ya kiroho tungeweza kusema tunatumia soft power. Ni nguvu ya ushawishi, nguvu ya kuzungumza hivi. Lakini wale wakija wakiukuta barabarani, wao hawazungumzi hii namna hii ya kushawishi. Wao watatumia nguvu za dola. Itakuwa ni mapambano, na kama itakuwa ni mapambano, maana yake utaumizwa.